Afisa mwandamizi wa Hamas ameapa kwamba kundi hilo litajibu mauaji ya kiongozi wake Ismail Haniyeh. Musa Abu Marzuk aliliita shambulio hilo kitendo cha uoga ambacho hakitopita bila adhabu, kulingana na kituo cha televisheni cha Al-Aqsa kinachoendeshwa na Hamas. Israel haijatoa taarifa rasmi kuhusu kifo cha Haniyeh, lakini kumekuwa na majibu kutoka kwa wanasiasa wengine kama waziri wa urithi Amichai Eliyahu, mwanachama wa mrengo mkali wa kulia wa Israel. Aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba kifo cha Haniyeh kinaifanya dunia kuwa mahali pazuri. Eliyahu alianza ujumbe wake kwenye X kwa kusema, hii ni njia sahihi ya kusafisha dunia kutokana na uchafu huu, kabla ya kuendelea kusema, hakuna tena makubaliano ya amani ya kufikirika, hakuna huruma tena kwa hawa binadamu. Pia alisema, mkono wa chuma utakaopiga utatia nguvu uwezo wetu wa kuishi kwa amani na wale wanaotaka amani. Kifo cha kiongozi huyo wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh ni operesheni muhimu zaidi ya Israel tangu Oktoba 7, alisema mchambuzi wa kisiasa wa sera za kigeni wa CNN Barak Ravid. Ingawa Haniyeh hana umuhimu wa kijeshi, yeye ndiye anayeongoza mahusiano ya kimataifa ya kundi hilo na ndiye mpatanishi mkuu wa wapatanishi wa Misri na Qatar kuhusu makubaliano mateka na usitishaji wa mapigano huko Gaza, alisema Ravid. Mauaji yake yataathiri kwa kiasi kikubwa mazungumzo hayo, alisema. Serikali ya Israel inamwona Haniyeh kama mmoja wa wale waliohusika na shambulio la Hamas la Oktoba 7 kulingana na Ravid, na mamlaka za Israel zimeapa kuwatafuta wale waliohusika na shambulio hilo miezi 10 iliyopita ambalo sasa limeingiza Mashariki ya Kati katika mgogoro mkubwa. Mauaji haya kwa njia fulani ni swala la lini, si swala la ikiwa, alisema Ravid. Haniyeh ambaye aliuawa huko Tehran kulingana na vyombo vya habari vya Hamas na Iran, alikuwa kiongozi wa muda mrefu wa kisiasa wa kundi hilo la wapiganaji. Jeshi la Israel liliambia CNN kuwa hawajibu ripoti katika vyombo vya habari vya kigeni baada ya vyombo vya habari vya serikali ya Iran kuripoti kifo cha Haniyeh. Ni National Safari tarehe 14 Septemba mwaka 2024. Jipatie tiketi ya safari kwa ofa maalumu kati ya tarehe 1 hadi 10 Agosti mwaka 2024. Wasiliana nasi kupitia Instagram @national_safari, barua pepe frakisports@gmail.com au simu 0693722566. Kujipatia tiketi au kuletewa tiketi popote ulipo. National Safari inawezeshwa na National Safari. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.